Thank you.
Bunge hoye! Bunge hoye! Mimi kwa majina naitwa Evans Nyongesa. Nafurahia sana kukusanyika kwenu hapa katika Bunge la Mwananchi. Sasa asubuhi ya leo mimi kama kijana nataka kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuunganisha taifa letu. Hakuna nchi kama tungekuwa na vita, hakuna nchi ambayo tungekuwa na usalama. Wakati wa vijana tulikuwa na maandamano. Mheshimiwa Rais, nataka kukupongeza kwa sababu uliamka chini na ukasimama na ukasema lazima nilete nchi yangu pamoja na tukuwe na usalama, maana hii nchi ingeenda chini, mwananchi wa kawaida ndiye angeumia, lakini hawa vigogo wao wangetoroka kwa sababu wana uwezo. Sasa hapo lazima nikupe kongole Mheshimiwa Rais. Jambo jingine ni sisi kama Waluhya, sisi kama Wakisii, sisi kama watu wa Nyanza, ni lazima tusimame. Imefika wakati ya kuja pamoja na tuhesabiwe pia, wakikaa kwa meza tuhesabiwe kama watu ambao tuna uhakika ya kwamba tunaweza kuliongoza nchi la taifa letu la Kenya. Watu wetu, hatutaki nchi ambayo iko na mgawanyiko, tunataka nchi ambayo iko na umoja. Mheshimiwa Rais, tangu tupate uhuru Wajaluo hawakuwa wamepata kiti chochote cha finance. Ni mara ya kwanza, ni lazima watu wa Jaluo mshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu amewapea kiti cha finance, na huyo minister wa finance ambaye anaitwa Mbadi akanafanya kazi mzuri, na mheshimiwa pamoja na mheshimiwa ambaye anaitwa Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi pia ni Mjaluo, ako kwa serikali kama waziri wa kawi, anasimamia stima nchi mzima, na tumeona anafanya kazi pia mzuri. Sasa Wajaluo ni lazima msapoti Mheshimiwa Rais kwa sababu amewapea viti mingi katika serikali, na sisi pia kama Waluhya na jamii zingine tusimame nyuma ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi nataka kukupongeza kwa sababu ulisimama na ukasema nchi lazima tuwe kitu kimoja, na ukachukua pia kwa Waluhya Mheshimiwa Oparanya ukampea CS wa cooperative, na CS wa cooperative Mheshimiwa Oparanya pia akanafanya kazi mzuri, sababu juzi ameongea na mheshimiwa yule gavana wa Mombasa akasema ni lazima unipee hapa Mombasa waziri Mluhya awe katika serikali yako, na akachukua kijana yetu kule Mombasa Mheshimiwa Jonathan Wepukhulu akampea kiti cha waziri wa sports kule Mombasa. Hapo pia ninashukuru sana. Sasa sisi wananchi ni lazima tukiongea mambo mengine tufikirie, tusimpige tu rais mawe, tuangalie watu wao wanakosea. Kuna mambo pia amefanya mazuri, kuna mambo pia pengine anaweza kosea, na kwa hii dunia hakuna mtu mwenye hana kosa. Ni lazima tuje pamoja na tuangalie watu ambao wanampiga rais mawe wanampiga kwa nini. Kuna mahali ambapo anafanya vizuri, odo penye amefanya vibaya, sisi wananchi pia tutamkosoa ama namna gani? Yes. Sasa mimi ni yale tu, lakini la kuongezea tu pia nataka kumpigia debe Mheshimiwa Tim Wanyonyi ambaye amekuwa mbunge wa Westlands kwa miaka 15. Amekuja kusimama ugavana kule Bungoma. Naomba watu wa Bungoma msimame na Mheshimiwa Tim Wanyonyi, atawafanyia maendeleo. Huyo ako na experience na huyo pia ni mtu ambaye ana watalii kutoka nje ya nchi na ana watu wa kufanya maendeleo na ana uhakika anaenda kufanyia watu wa Bungoma kazi, pesa za kaunti hazitapotea, ataandika watu kazi na atafanya kazi mzuri. Saa hizi tumeona katika kaunti yetu ya hapa Nakuru, tunaona uongozi sio mbaya sana, na ninamuomba Mheshimiwa Gavana na waomba wabunge muendelee kushikilia hapo, kazi iendelee kuonekana, barabara zilimwe, kwa uchumi kuwe mzuri na wananchi waingize pesa kwa mifuko. Kwa yale machache, Mungu awabariki sana.